Unaendelea kuona kutokea kanisa la Kadafe hapa G1. Kama unavyoweza kuona mambo yamezidi kupamba moto, mambo yamekuwa ya moto. Hii imekuwa ni albamu ya tatu kutoka UMC Choir. Albamu ya kwanza ilikuwa inajulikana kama Ukombozi, albamu ya pili imejulikana kama Njela Chibele na albamu ya tatu ndo hii na Yesu Nakupenda. Leo tunataka tujue nini kinakwenda kuhappen, nini kinakwenda kutokea hapa kanisani. Sasa kushoto kwangu kama unavyoniona niko na mwimbaji mkongwe, mwimbaji mkubwa anayefanya poa sana kwenye tasnia ya uburudishaji au uimbaji wa gospel. Niko naye hapa na tunapiga naye mastori, tunaongea naye maneno mawili matatu ili kwamba aweze kutueleza mambo mengi ambayo hatuyajui. Of course unaelewa mambo ni mengi sana. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amena baba.
Wewe ni mchungaji au ni mtumishi wa kawaida?
Mimi ni mtumishi, si kwa mchungaji.
Wewe ni mtumishi.
Ndiyo.
Labda watu wangetaka wajue unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Fisto Achumbo, ndo jina langu. Yes, ndo jina langu.
Fisto Achumbo. Na labda tumekuona umetokea kwenye uzinduzi na tunajua wewe ni mwimbaji. Yes. Right, tungetaka tujue mwaliko wako umekuwa wa aina gani? Yaani umealikwa vipi yani?
Mimi niko hapa tu mgeni rasmi, nilialikwa kuwa mgeni rasmi hapa. Nimekuja kumpresent mtu hapa. Yeah.
Umekuja kumpresent mtu kama bei gani?
Kama shilingi 300,000 hivi ndio alituma.
Jamani watu wanatoa hela. Tumeanza kujua siri bwana. Kile kitu ambacho tulikuwa tukijui sasa kimeanza kufichuka. Na labda watu wangetaka kujua kwenye huu uzinduzi wewe nini ambacho kimekugusa hasa ukaamua kuja?
Mimi kitu ambacho kimenigusa juu kwanza mwenye anaimba hizi nyimbo takriban nyimbo nyingi, mimi ndo mke wangu anaitwa Mlonge Godelive, ndo mke wangu we. Kwa hiyo siwezi nikakosa kukuja kumsupport mke wangu hapa.
Na vipi mke wako atakuwepo hapa?
Mke wangu atakuwepo hapa.
Mbona hatuja kuona umeongozana naye mwanangu, umevimba naye?
Kidogo mazingira, si unajua mimi niliwahi kidogo. Si unajua wanawake tena zile mishemishe.
Kwa tayari kitu kipo. Na labda unaiongeleaje siku ya leo, umeionaje?
Mimi naiona tu iko bien, iko fresh. Mimi narizika nayo siku ya leo.
Na labda tukirudi kwenye upande wako sasa wewe, mazingira ya kitu kama hicho, of course umekuja kwenye uzinduzi wa Tumaini Kwaya, labda wewe kwako watu watarajie lini kuona umefanya kitu kama hichi cha listening lounge?
Yes. Mimi tu niwo na si watu wajiandae mwezi wa 11 nafikiri kutakuwa na kazi tunaandaa. Ni vile Sauti Nyikani tuko pale kanisani. Tuko na kitu tunaandaa hapa mbele. Watu watarajie tu kutupokea.
Vipi mke wako atarajie kuonekana na perform kule mbele au vipi?
Yeye hata perform atakuwa tu anaangalia juu kidogo. Tunajua wanawake tena mjamzito ule natarajia kupata mtoto ko mambo yalikuwa mengi kidogo.
Lakini labda angekuwa sio mjamzito watu wangemuona hapo kwenye stage, si ndio?
Yes, watu wangemuona.
Ndio, labda una neno lolote la kuambia watu la mwisho?
Mimi napenda tu tuzidi kusapoti wenzetu kwa kazi tunayoifanya. Kazi ni ngumu na tunaifanya kwenye mazingira magumu sana. Watu wazidi kutusapoti tu. Njoo vile.
Okay, basi kila la heri mwanangu.